Mtume alikuwa ni uswatun hasana kwa wake zake taban, kama sura aliyotuambia Sheikh, alikuwa ni uswatun hasana kwa jamaa zake, kwa watu wake, kwa masahaba zake na kwa vijana zake. Alipendeza Mtume. Enyi talabatul ilmi, sikizani uzuri. Mtume alipendeza kwa vijana zake, hata wasokuwa Waislamu wale vijana wakaya kwa Mtume kuomba, sisi tumejitolea kukutumikia. Watu zingia kazi za kutumika kwa mshahara. Ai, kijana hata si Muislamu bali ni Yahudi, amwambia ya Muhammad, mimi nimejitolea nataka kukutumikia. Ni daraja gani mpaka ilomsikizisha kijana wa Kiyahudi aya amwambie ya Muhammad, mimi nataka kukutumikia. Mtume alikuwa aweza kumwambia yule kijana, haina haja, mimi naye Anas hapa ananitumikia, haina haja, pengine yule ni jasusi. Kuna ndia nyingi za mtume kukataa, lakini kamwambia karibu. Kijana cha Kiyahudi si Muislamu amtumikia mtume. Sasa pima wewe ni daraja gani ya tabia njema na mwendo mzuri. Sio mtume alizengea kijana, kijana akamzengea mtume kumtumikia bure, wala si mambo ya miujiza. Tukinena miujiza tutakuwa hatuna la kunena tena. Ameona akhlaq na tabia njema na mwendo mzuri. Hunu tulihusiwa hapa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, tuna uswatun hasana. Kijana yule alimtumikia mtumi mpaka kashikwa na maradhi. Mtumi kayua tu huyu ni maradhi ya kufa, akaya akamliwaza nyumbani kwao, akaya kumwangalia kijana amelala kitandani utaabani, na mama na baba wako kwenye kitanda, hawezi la kumfanya. Mtume kayua tu huyu uko katika maradhi ya kufa. Mtume kamwambia qul la ilaha illa Allah tanju minan nar, sema la ilaha illa Allah kijana, utaokoka na moto. Kijana ataka, lakini mama huko baba huko, afanye nini mbele ya mamake na babake? Kijana hakuwa na la kufanya ila alizungua mato, amwangalia baba na mama kana kwamba awambia munipa shauri gani? Ataka, lakini amcha baba na mama. Baba na mama yule Uyahudi wao hawakuweza kuvumilia, wakamwambia kijana chao, ati Abul Qasim, msikize. Mayahudi ni hao tu wayuwao, wamwambia kijana chao msikize. Kijana akapiga shahada, kafariki. Mtume katoka na huku amshukuru Mwenyezi Mungu alimuokoa yule kijana na moto.